Hi guys, it is me again, Nuru Mwanga wa Uelewa. Kila mtu amezaliwa katika ulimwengu, amepewa kipawa chake. Kila mtu amezaliwa katika hii sayari dunia ana nguvu yake. Kila mtu katika hii dunia ana namba yake, ana kodi yake. Je, wewe unajua kodi yako ya maisha? Je, wewe unajua namba yako ya maisha? Inatakiwa ujue namba yako ya maisha, ujue kodi yako ya maisha. Hiyo ndo ramani yako ambayo itakufanya ujue unafanya nini, ujitambue vipawa vyako vilivyopo ndani yako. Ujue siku, ujue mwezi, ujue mwaka, kwa sababu vyote vipo katika mfumo wa namba. Kwa hiyo konveti maisha yako, konveti ramani yako, ujue namba hii moja, ambayo hii namba ndio kodi yako. Hiyo namba ndio ramani yako. Utajuaje kwamba hii ni namba yangu? Utajuaje kwamba hii kodi yangu? Unaweza kunitafuta I am Nuru, mimi ni mwanga wa uelewa. Nitakusaidia kusoma birthchart yako, nitakusaidia kusoma future yako, nitakusaidia kukupa kodi yako ya maisha, ujue unaanzia wapi na unafanya nini. Lakini sitokuacha hivi hivi, sitokuacha hivi hivi, lazima nikupe mwongozo, nikupe mwongozo uelewe. Kama utakuwa hujaelewa, basi utanitafuta kupitia 0715 91 0715 047 591, 0715 047 591. Kila nyota ina siku yake, kila nyota ina sayari yake, kila nyota ina mwezi wake, kila nyota ina namba yake, na kila mtu ana mwezi, namba na siku. Nyota ni mtu na sayari inaongoza watu. Kuna siku za bahati, kuna siku njema, kuna miezi ya bahati, kuna watu ambao wamezaliwa katika hii dunia, upinge utake, lazima wawe kuwa matajiri kama wakijitambua. Kuna watu wamezaliwa katika hii dunia, wapambane wapambanavyo, hawawezi kutoboa kwa sababu ramani yao ipo vile ambavyo ipo, hawawezi kubadilisha hata iwe vipi. So ukijitambua utajua ufanye kipi na kipi usifanye. Sasa nitaenda kuambia kila nyota, kuanzia nyota ya punda mpaka nyota ya samaki. Tuna nyota 12. Nitakwambia namna ambavyo wewe inaongoza hiyo nyota yako. Nyota ya kwanza inaitwa Aries au nyota ya punda, inaongozwa na sayari ya Mars. Hii ni watu ambao wakifanya mambo ya uongozi, ujasiri, watafanikiwa sana. Nyota ya Taurus, hii inaongozwa na sayari ya Venus. Hawa watu wamezaliwa kuwa na pesa, wamezaliwa kuwa na mali, wamezaliwa kuwa wavumilivu. Nyota ya Gemini au nyota ya mapacha, hawa wanaongozwa na sayari ya Mercury. Hawa jamaa wakifanya mawasiliano, wakifanya biashara, huwa wanawika sana. Huwa wanawika mno, huwa wanafanya vizuri kiujumla. Kuna Cancer au nyota ya Kaa, hawa wanaongozwa na sayari ya mwezi. Hawa ni watu wa familia, hisia. Hivyo wakifanya haya mambo wataweza kutoboa na kufika mbali sana, wakijihusisha na mambo ya familia na hisia, basi wanaweza kufanya mambo makubwa sana. Watu wa nyota ya Leo, watu wa nyota ya Simba, hawa wanaongozwa na sayari ya Sun. Hawa bwana ni watu wa heshima na umaarufu, ndo vitu vyao hawa. Kuna nyota ya Virgo au nyota ya mashuke, inaongozwa na sayari ya Mercury. Hawa kazi zao mara nyingi huwa ni kazi za kila siku na huduma kwa watu.
Kuna nyota ya Libra au nyota ya mizani, hawa wanaongozwa na sayari ya Venus. Hawa ni haki na mahusiano. Kuna nyota ya Scorpio au nyota ya Inge inaongozwa na sayari ya Pluto. Hawa nguvu yao ni nguvu na siri, ni watu wenye nguvu na siri. Kuna Sagittarius au nyota ya mshale, hawa wanaongozwa na sayari ya Jupiter. Hawa ni bahati na imani, yaani watu wa bahati na imani. Kuna Capricorn inaongozwa na sayari ya Saturn. Hawa ni watu wa mafanikio ya muda mrefu na utajiri. Kuna nyota ya Aquarius au nyota ya ndoo inaongozwa na sayari ya Uranus. Hawa ni watu wa ubunifu na teknolojia. Kuna nyota ya Pisces au nyota ya samaki inaongozwa na sayari ya Neptune. Hawa ni watu wa kiroho na watu wa huruma. Ni hatari sana. Namba 1 inamaanisha nini? Namba 1, kama wewe kodi yako ni namba 1, kama nilivyosema, nitakujijue kodi yako ni ngapi, namba yako ni ngapi. Kila mtu ana kodi yake, kila mtu ana namba yake. Haya, mtu mwenye kodi ya namba 1 au mtu mwenye password ya namba 1, huyu ni kiongozi na mtu wa kuanzisha mambo. Mtu mwenye kodi namba 2 au mtu mwenye namba 2, huyu ni mbunifu na mtu anayependa mawasiliano. Mtu mwenye kodi namba 4, huyu ni mtu wa nidhamu na kuanzisha misingi. Mtu mwenye namba 5, huyu ni mtu ambaye anapenda uhuru na biashara. Mtu mwenye namba 6, huyu ni mtu wa upendo na familia. Mtu mwenye kodi au password namba 7, huyu ni mtu wa kiroho, mtu wa hekima. Mtu mwenye password au kodi namba 8, huyu ni mtu wa mamlaka na utajiri. Mtu mwenye kodi namba 9 au namba 9 au password namba 9 ni mtu wa huruma na ubinadamu. Sawa. Namba za juu zinazopewa nafasi ya utajiri ni namba 8. Mtu mwenye kodi namba 8, huyu yuko top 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 kwenye mambo ya utajiri, kwa sababu hii ndo password yake, hii ndo ramani yake. Namba 8 ni namba nzito, namba ya utajiri. Namba 5 anayefuatia kwenye mambo ya utajiri na ngazi ya juu, hawa ni mtu wa biashara, mtu mwenye kodi namba 5 au mtu mwenye password namba 5. Mtu mwenye password namba 1, huyu anaongoza kwenye mambo ya uongozi. Mtu mwenye password namba 7, huyu mtu anaongoza kwenye mambo ya imani na kiroho. Mtu mwenye password namba 8, ukiacha utajiri na mamlaka, huyu pia ni mtu wa heshima sana. Mtu mwenye password namba 6, huyu anaongoza kwenye mambo ya upendo. Mtu mwenye password namba 7, huyu ni mtu anaongoza kwenye mambo ya hekima. Mtu mwenye password namba 9, huyu ni mtu anayeongoza kwenye mambo ya huduma ya kijamii. Sasa kila sayari ina nguvu yake. Kila sayari ina nguvu yake. Sayari za utajiri, nataka nikwambie, sayari za utajiri zinazoongoza kwenye nguvu ya utajiri ni Jupiter na Venus. Hizi ndo sayari zinazoongoza kwenye mambo ya utajiri. Sayari zinazoongoza kwenye mambo ya bahati ni sayari moja inaitwa Jupiter. Hii ndio imeshikilia bahati na kila kitu. Kama ni sayari yako jue basi wewe ni mtu wa bahati. Sayari inayoongoza kwenye mambo ya heshima basi ni jua au sun. Kama wewe sayari yako ni sun au jua, basi jue wewe utaheshimika katika hii dunia. Kama sayari yako wewe ni Saturn, ujue wewe ni mtu wa nidhamu ya juu. Kama wewe sayari yako ni Mercury, ujue wewe ni mambo ya biashara, utatisha sana, utaongoza sana, utafanya vizuri sana kwenye mambo ya biashara. Kama wewe sayari yako ni Venus, basi ujue utatisha, utaongoza sana kwenye mambo ya upendo. Kama wewe sayari yako ni Mars, basi ujue wewe utaongoza sana kwenye mambo ya ujasiri. Umeelewa? Kila mtu ana sayari yake na kila mtu anafanya vizuri kulingana na sayari yake. Kama umezaliwa siku ya, au kama umezaliwa mwezi wa Januari, una nguvu yako pia.
Kama umezaliwa mwezi wa Januari, una nguvu yako. Kwa watu wote ambao wamezaliwa Januari, wana nguvu ya kuanza mambo na malengo. Kama umezaliwa mwezi wa pili, una nguvu ya uongozi. Kama umezaliwa mwezi wa tano, una nguvu ya pesa na mali. Kama umezaliwa Julai au mwezi wa sita, una nguvu ya familia. Kama umezaliwa mwezi wa nane, una nguvu ya umaarufu. Kama umezaliwa mwezi wa Novemba, una nguvu ya mabadiliko makubwa. Kama umezaliwa Disemba, una nguvu ya bahati na safari. Kama umezaliwa Agosti au mwezi wa nane, una nguvu ya umaarufu. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu ana nguvu yake, na mwezi uliozaliwa unakupa nguvu fulani katika maisha yako. Sasa kila herufi huwa inahusishwa nguvu fulani. Kila herufi ina nguvu yake. Herufi A, hii ni nguvu ya uongozi. Kama jina lako linaanza na herufi A, wewe una nguvu ya uongozi. Kama jina lako linaanza na herufi B, wewe una nguvu ya ushirikiano. Kama herufi yako inaanza na C, wewe una nguvu ya ubunifu. Kama herufi yako ya mwanzo ya jina imeanza na herufi D, wewe una nguvu ya nidhamu. Kama herufi yako ya mwanzo ya jina imeanza na E, herufi E, wewe una nguvu ya biashara. Kama herufi yako ya mwanzo imeanza na F, wewe una nguvu ya upendo. Kama herufi yako ya mwanzo imeanza na herufi G, wewe una nguvu ya hekima. Kama herufi yako ya mwanzo imeanza na H, wewe una nguvu ya fedha. Kama herufi yako ya mwanzo imeanza na I, wewe una nguvu za kiroho. Kama herufi yako ya mwanzo imeanza na J, wewe una nguvu ya mafanikio. Mnanipata na mnanielewa bila shaka. Sawa. Sasa viongozi wa makundi mbalimbali. Watu wa nyota ya Sagittarius au watu wenye nyota ya mshale, hawa wana nguvu kubwa ya bahati na wanaongoza katika nguvu ya bahati. Namba zao za bahati ni namba 3 na namba 8. Watu wenye nyota ya Capricorn au nyota ya mbuzi na watu wenye nyota ya Taurus au nyota ya ng'ombe, hawa wana nguvu ya utajiri mkubwa. Namba yao ya bahati huwa ni namba 8. Watu wa nyota ya Pisces au nyota ya samaki wana nguvu za kiroho au wana nguvu ya imani. Namba yao ya bahati ni namba 7. Watu wa nyota ya Leo au nyota ya Simba, hawa wana nguvu ya heshima. Namba yao ya bahati ni 1 na namba 8. Watu wenye nguvu ya uadilifu na ukweli, hawa ni nyota ya mshale au nyota ya Sagittarius. Mara nyingi pia namba yao ya bahati huwa ni namba 9. Watu wenye nguvu ya biashara mara nyingi huwa ni Gemini au nyota ya mapacha na nyota ya Taurus au nyota ya ng'ombe. Namba yao ya bahati huwa ni namba 5. Sawa? Nadhani mnakuwa mnanielewa na mnanisoma vile ninavyowapa haya madini, ninavyowapa hizi kodi. Ukishajua kodi yako ya maisha, wewe hutapata shida. Utajua kabisa wewe umezaliwa na bahati au umezaliwa na nguvu ya utajiri au umezaliwa na nguvu ya imani au umezaliwa na nguvu ya heshima. Kwa hiyo lazima ujijue, ujue kwamba kama wewe una kodi namba 1, wewe ni kiongozi. Una nguvu ya uongozi. Kama wewe una kodi namba 2, wewe una nguvu ya ushirikiano. Kama wewe una kodi namba 3, wewe una nguvu ya ubunifu. Kama wewe una kodi namba 4, wewe una nguvu ya nidhamu. Kama wewe una kodi au password namba 5, wewe una nguvu ya biashara. Kama wewe una nguvu ya upendo, basi wewe ujue namba yako au kodi yako ni namba 6. Kama wewe una nguvu au una kodi namba 7 au namba 7 kama password yako, basi wewe una nguvu za kiroho. Kama wewe una kodi au password namba 8, basi ujue una nguvu ya utajiri. Kama wewe una kodi au password namba 9, hiyo ndo ramani yako, basi wewe una nguvu ya hekima. Sawa? Nadhani unanipata na unanielewa vizuri, si ndio? Yeah, that is why I'm here.
Na kusomea ramani ya maisha ujitambue, ujijue. Kwa hiyo lazima ujue kwamba wewe ni nani na ujigundue, ujitambue ili uweze kufanikisha mambo yako. Sawa. Sasa sayari yako inakuongoza kwenye jambo gani? Lazima ujue wewe ni sayari gani. Kama wewe ni sayari ya Venus, basi ujue wewe unaongoza mapenzi, pesa, starehe, vyote vipo chini yako. Unaweza kufanya chochote na ukafanikiwa kupitia hivyo vitu, pesa, mapenzi na starehe, ukafika mbali kwa sababu wewe una nguvu ya Venus au sayari yako ni Venus. Kama wewe sayari yako ni Jupiter, basi unaongoza kwa bahati, mafanikio na utajiri. Kama wewe sayari yako ni Saturn, basi unaongoza kwa nidhamu, mali ya muda mrefu au mali za muda mrefu. Kama wewe sayari yako ni Sun au jua, unaongoza kwa heshima na uongozi, au una nguvu ya heshima na uongozi. Kama wewe sayari yako ni Moon au mwezi, basi una nguvu ya hisia na familia. Kama wewe sayari yako ni Mercury, basi una nguvu ya biashara na akili kubwa. Kama wewe sayari yako ni Mars, basi una nguvu ya ujasiri na ushindani. Kama sayari yako wewe ni Uranus, basi una nguvu ya ubunifu na teknolojia. Kama sayari yako wewe ni Neptune, basi una nguvu za kiroho na ndoto. Kama wewe sayari yako ni Pluto, basi wewe una nguvu za mabadiliko. Nadhani mnanipata na mnanielewa jinsi ninavyowapa hizo password na hizo kodi. Ukiruka nazo vizuri basi unaweza kutoboa. I am Nuru, mimi ni mwanga wa uelewa na kusaidia kusoma future yako na kusaidia kusoma ramani yako. Kama huwezi kuelewa hapa, basi unaweza ukanitafuta nikakuelewesha na kukuelimisha in deep kupitia 0715047591. Ni cheki kwa WhatsApp au ni follow kwenye mitandao yangu ya kijamii. Nuru, mwanga wa uelewa, sauti ya hekima, Nuru Spiritual Guidance. You got me? I am Nuru, mwanga wa uelewa. Jisome, jitambue, hii ndio siri ya mafanikio yako. I'm out.